من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وكل من سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo biidhnillahi ta'ala tunaendelea na kiporo chetu cha jana ambacho tuliangalia awali juu ya kisa cha kuangamizwa Nabiullahi kuangamizwa Firaun alayhi laana, na ni kisa cha tano hivi tangu tulipoanza kutoleana visa mbalimbali vilivyothibiti ndani ya Qur'ani tukufu na kupitia mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lengo likiwa taslia wal ibra, ikiwa ni kwa ajili ya kuliwaza nafsi zetu ya kipindi hichi ambacho ni cha saumu. Watu wamechoka na saumu, lakini pia wa ibra na kupata mazingatio yanayopatikana ndani ya visa hivyo. Ni burudani na mafunzo katika visa hivi. Tulianza kisa cha watu watatu: mwenye mabalango, mlemavu wa macho na mwenye ugonjwa wa kunyonyoka nywele. Tukaja kisa cha watu watatu pia waliofunikwa na pango au na jiwe kwenye pango. Tukaangalia pia kisa cha Qur'an cha ashabul janna, wale vijana wa bustani wenye shamba kubwa. Kisha tukaangalia kisa cha Dhannun, bwana aliomezwa na samaki Yunus alayhi salatu wassalam, mazingatio yake. Na jana tukaangalia kisa cha kuangamizwa au kughirikishwa Firauni katika bahari na mazingatio yanayopatikana ndani ya kisa hicho. Lakini baadhi yetu tukaomba, wengi wetu tukasema turejee nyuma kuangalia kisa cha kuzaliwa Nabiullahi Musa alayhi assalatu wassalam. Na insha Allah katika baada ya Ramadhani tuendelee na visa mbalimbali vya Qur'an ili kupata mafunzo na mazingatio yanayopatikana na visa hivyo. Na jana pia niliahidi kwamba nilikujulisheni kwamba Firaun si jina lake halisi, bali ilikuwa ni laqab, kunia au nickname ya kila mtawala anaotawala katika mji wa Misri. Alikuwa akipewa laqabu ya Firaun. Kama ilivyo tawala mbalimbali ulimwenguni, kuna hiyo anatumia mfalme, tumia chief, tumia mwinyi, kuna mwenye na majina mengineyo kama hayo, mtemi na kadhalika. Hivyo hivyo katika nchi ya Misri wao walikuwa wanatumia kila mtawala wao anaoitwa Firaun. Kuna Firauni wa kwanza, Firauni wa pili, kuna Firauni na Nabii Musa ambayo ndiyo haswa mara kadhaa amezungumziwa ndani ya Qur'ani tukufu. Katika nchi ya Misri kulikuwa na makabila makuu mawili. Kabila kuu haswa moja lilikuwa ni wa Al-Qibti, ambao ndio wenye asili ya mji wa Misri, au kwa lugha nyingine ndipo lipatikana neno Egypt, kama nchi iitwavyo kwa Kiingereza Egypt, ikinasibishwa na kabila kuu la nchi ya Misri ambao ni Al-Qibti, wa Copts katika lugha nyingine. Lakini pia kuna kabila lingine la Waisrael ambao hawa waliletwa na Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam katika mji wa Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam katika mji wa Misri.
Kile kisa kirefu cha sana cha watoto wa Yaqub wakamtumbukiza kwenye kisima Yusuf na nini, akaibukia katika nchi ya Misri, akalelewa pale, akawa waziri wa ardhi na chakula. Baadaye ndugu zake akawakaribisha pale na wakapendwa mno Waisraeli katika mji wa Misri kwa sababu ya mapenzi ya watu wa Misri kwa Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam, nao pia wakapendwa hivyo hivyo. Lakini tawala zikaenda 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 na mafaraina wakapita, yani mafirauni mbalimbali. Firauni mmoja kwa Kiarabu, faraina ni wengi, tunaweza sema farao, sio kwa wingi, mpaka kwa Firauni huyu ambayo maarufu kwa jina la Firauni wa Musa, ambayo jina lake ni Walid ibn Mus'ab, au historia nyingine inasema anaitwa Abu Walid, Baba Walid, ndio jina la Firauni huyu wa Musa. Baada ya kuwa utawala kwa Firauni huyu wa Musa, yeye sasa akachupa mipaka zaidi, na Allah subhanahu wa ta'ala akatusimulia na Qur'an, inna fir'auna ala fil ard, kwa hakika Firauni alichupa mipaka katika ardhi, katika dunia, na kujikweza kwa hali ya juu, mpaka wajaala, na akafanya watu wake ambao wanaongoza shi'an, akawagawanya gawanya makundi makundi, mapote mapote. Kuna kundi la watu wanaoheshimiwa ambao ni Waqibti, wale wa Misri ambao wana asili ya pale Misri, na kuna kundi la wanaodharauliwa ambao ni Waisrael ambao ni asili yao ni wajukuu wa Yaqub alayhi salatu wassalam. Firaun akafikia wakati sasa wakawa kazi yao hawa ni kutumikishwa mashambani na shughuli za migodini na pia za uvuvi na kadhalika. Hali ya Waisraeli ikawa ni ngumu mno katika mji wa Misri, katika nchi ya Misri. Lakini siku moja katika masiku Firauni amelala, akaoteshwa kwamba kunatokea kijana katika uzao wa Israeli, kabila ambalo wewe unalidharau, atakuwa ni nabii na atakuja kuangusha utawala wako. Ndio safari tunaianza kuzaliwa Nabii Musa hapo. Ile ndoto ikamchanganya sana, akawafata makuhani na wanaojidai kwamba ni wafasiri wa ndoto kupata ufumbuzi wa ndoto hii. Kila aliyemfata jawabu lilikuwa ni kwamba ndoto hii ina ishara ya ukweli ndani yake. Ndio hapo sasa akaomba ushauri kwa mtu wake wa karibu ambaye alikuwa ni Haman. Huyo alikuwa ni waziri wa Firaun, na mengi alifanya Firauni. Kuna visa vingi vya Firauni vinazungumzia Haman na hila zake. Alikuwa akikwazwa sana Firauni, anakimbilia kwa Haman, ya Haman, tupe ufumbuzi wa hili. Kuna kipindi ilifikia akamwambia Haman, ibni li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa. Allah anasimulia hivi. Kuna kipindi alikerwa sana na nini na Musa na nini, basi kwa kutakabari akasema Mungu wa Musa hayupo. Hebu Haman, nijengee sarh, nijengee ngazi ya kupanda huko anaposema Mungu wa Musa, ili nimtazame Mungu wa Musa alipo, hakuna kitu juu huko. Haman akasema bana, hapa hakuna ufumbuzi isipokuwa ni kuwaua watoto wa kiume wanaozaliwa wa Bani Israili, na tuweke mfumo wa mabalozi katika kila mtaa, kuwa na jasusi wetu anawatazama nani mwanamke mjamzito Muisraeli, na akishajifungua tubaini mtoto aliyojifungua aliozaliwa ni wa kike au wa kiume. Kama ni wa kiume achinjwe, kama ni wa kike afanye nini? Aachwe. Allah anasema hayo katika sura ya pili aya 49 Al-Baqara, wa idh najjaynakum min ali fir'aun yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abna'akum wastahyuna nisa'akum Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Kumbukeni nyie wana wa Israeli tulivyokuokoeni dhidi ya Firaun aliyekupangieni njama kali yenye adhabu kali. Yudhabbihuna abnaakum, akawa anawachinja watoto wenu wa kiume, wastahiyuna nisaakum, na anawaacha watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, na hiyo ilikuwa kwenu ninyi ni balaa kubwa sana na jaribio kubwa kwa Mola wenu mlezi ambaye na kwa Mola wenu mlezi. Na pia Allah akazungumza aya nyingine katika Suratul Qasas aya 4 mpaka aya 3 mpaka ya 4, natlu alayka min naba'i Musa fir'auna bilhaqqi liqaumin yu'minun inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Allah anasema natlu alayka, tunakusomeni ninyi au wewe Muhammad na watu wake, min nabai Musa, habari za Musa. Naba katika lugha ya Kiarabu ni news, inaitwa news. Lakini habari zakawa ina sema habari inaweza kuwa kirahisi rahisi, maana ni habari mpya. Tunakusomea wewe habari news za Musa wa Firauna na Firauni, bilhaqi, tena ni za kweli mno, liqaumi yu'minun, kwa kaumu yako ambayo inaamini, kwa watu wanaoamini. Inna firauna ala fil ardi, hakika Firauni alijikweza ardhini, yani duniani. Mara nyingi ikizungumzwa ardhi katika lugha ya Kiarabu ina maana mbili. Ardhi kwa maana hili tandiko tulionalo ambalo tunalima na nini. Maana ya pili ardhi ni ile earth, sayari yenyewe ya dunia inaitwa ardhi katika lugha ya Kiarabu. Wajaala ahlaha shia, akafanya watu wake katika ardhi hiyo, katika nchi hiyo, shia, makundi makundi. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, akalinyongesha kundi katika makundi hayo aliyoyagawagawa. Yudhabihu abnaahum, kundi moja likawa watoto wao wa kiume wanachinjwa, kundi la nani? La Waisraeli. Wayastahi nisaahum, na kundi hilo hilo watu wa kike anawaacha, lakini kiume wao wanawachinja. Innahu kana min almufsidin, kwa hakika Firauni alikuwa miongoni mwa mafisadi wakubwa. Harakati zikiendelea na miaka inakwenda, mke wa Imran, Nabiullah Imran, anapata ujauzito, na tayari majawasisi Firaun, majasusi wa Firauni wa tayari washapata taarifa kuna Mwisraeli mmoja ni mjamzito. Kwa hiyo mtupie jicho na macho pale ili tufahamu atazaliwa wa kiume au wa kike. Mama naye ana wasiwasi, ya Rabbi, mwanangu huyu ulioko tumboni wa kike wa kiume, bora awe wa kike ili asije akachinjwa na Firauni. Hali inakuwa ni mbaya katika mji wa Misri kwa wana wa Israeli. Kisha Allah anasema akajifungua yule mtoto, yule mama. Sasa tahamaki, mtoto gani? Wa kiume. La, nafanya nini sasa? Na habari zipo huko na watu wanauliza wajifungua lini, na tayari ashajifungua. Familia yake ni wajibu kutoa nini taarifa alijifungua mtoto wa kiume, wa kike huyu aachwe huru na wa kiume auawe. Wallahi, moyo wa huyu mama unasikitika, unahuzunika, machozi yanamtoka, hajui afanye nini. Allah anasema wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifta alayhi faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayka wa ja'iluhu minal mursalin. Fa auhaina ila ummi Musa, tukampa ilham, tukampa ufumbuzi. Sio wahi, kuna wahi na ilham.
Wahyi unakuja moja kwa moja kutoka kwa Jibril anamfikishia mtu, au wahyi wa Nabii Musa alikuwa anapata moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilham, unaweza kuwa wewe unakwenda safari, gari ni hili hapa, ushakata tiketi au unataka tiketi, afu akili anambia ngoja nisafiri bwana, hii gari ya saa 2 nisafiri na gari ya saa 4. Mashaallah, unasafiri gari ya saa 4 unaikuta ya saa 2 imedondoka kitonga pale na watu wote wamekufa. Huo sio wahai kwamba wahai ulifunuliwa upande ya saa 4, sivyo? Hiyo ni ilham. Tumeelewana ilham tofauti yake. Na haya ilitokea, mimi nilipata kusimuliwa na watu wangu wa karibu sana mwaka 97 LV Bukoba maarufu, ni ndugu zangu walifariki mle pia, mazangu wadogo. Kuna watu shekhe walikata tiketi na hawakupanda ile meli kwa dharura zilizotokea, hivi niende au nisiende? Na kuna watu shekhe walikuja kukata tiketi pale katika bandari ya Bukoba, wanafika pale gari nani meli ishawaacha, wakakodi usafiri wapeleke katika bandari ya Pito Kemondo ili wakapanda, wakaenda kule wakapanda meli wakafariki. Yaani walifuata kifo, jamaa wakikimbilia kifo na kwa gharama zao shekhe. Allah mkubwa sana, shaamua kitu. Allah anasema kweli, kila nafsi itafia alipopangia Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tadri nafsin bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui itafia wapi, kama haijui. Kwa hiyo baada ya kuwa amejifungua akapewa ilham, akamnyonyeshe mwanao. Fa idha khifta alayhi faalqihi fil yammi, ukihofia bwana kwamba mwanao huyu atapata shida hii na ile, basi mtupe katika kijimto. Wala takhafi wala tahzani, wala usihofu wala usihuzunike. Inna raduhu ilaika, tutamrejesha kwako huyu nabii huyu Musa. Wajailuhu minal mursalin, pia tutamfanya huyu katika wajumbe wetu sisi. Mama akawa na wasiwasi mno, lakini nafsi hali isinamwambia afanye hivyo, kwamba hakuna jinsi ili aokoke mwanao katika kuchinjwa na kuuawa, mtupe katika kijito. Allah anasema katika Qur'ani, aya nyingine anasema, kumbuka we Musa tulipomwambia mama yako akutie fil yammi fit tabut, akutie katika sanduku. Kwa hiyo alitiwa ndani ya sanduku. Chukua mtoto mdogo mchanga akazaliwa, tie ndani ya sanduku. Walqihi fil yammi, tie tupa katika kijimto. Tena mto wa Naili unazungumzwa hapa. Yaltahiquhu aduwwun li wa aduwwun lah, tena ukishamtupa huyu ataokotwa na adui wangu mimi. Allah anasema wa aduwwun lahu, na adui wake ni Firaun, na adui yake Musa.